Naimalizia hapo kwenye swala la bei. Ukiishia hapo tumeshaanza kufanya registration ya wazazi na vituo vitakuwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vituo vitakuwa na bei ya chini zaidi. Kuna study ambayo ilifanywa na Harvard University na inatumika pia, nimeona same model wanaitumia Aga Khan Hospital. Wana hospitali zao ambazo ukienda kama Upanga pale Aga Khan kuna bei yake ambayo iko premium kidogo, lakini wamefungua branch Masaki ambayo bei yake iko ya juu kidogo kulingana na mahitaji na wanasema economical stability ya ile eneo. Lakini hao hao Aga Khan wana branch maeneo mengine kama Tandale, maeneo kama Tandika. Ukienda kule bei zake zinakuwa chini kidogo kulingana na maisha ya watu wa huko. Kwa hiyo pia Yanga Soccer School itakwenda na huo huo mfumo. Kuna baadhi ya maeneo bei zetu zitakuwa chini kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wahusika ambao tunawahudumia na kutazama zaidi economical scale yao. Na maeneo ya juu bei yao itakuwa juu. Na wote mnajua Upanga kidogo maisha yake sio ya chini wala sio ya chini sana. Kwa hiyo ni watu kuanzia middle class na kwenda juu. Kwa hiyo hapa ndo maana bei hiyo imekuwa hivyo. Na tunataka pia watu wapate huduma sahihi, kuleta walimu wazuri, infrastructure nzuri kama hizi, lakini pia vifaa ambavyo mnaviona hapa, watoto wakija, kila mtoto atakuwa na mipira yake. Sharing itakuwa hakuna unless watakuwa wanafanya drills za pamoja. Usimamizi mzuri, mtoto wako akija atakuwa salama, hataweza kuchukuliwa na mtu mwingine. Tumeandaa utaratibu mzuri. Kwa hiyo kuna staff, supporting staff kubwa kwa ajili ya hii miradi. Ndio maana pia tumeweka gharama ili kukidhi gharama za uendeshaji wa hivi. Na nichukue fursa hii kuwaalika wazazi wanaopenda watoto wao wajifunze mpira. Tunawakaribisha, mfumo umetangazwa, wapite kwenye social media za Yanga, lakini pia kuna physical registration ya hapa kituoni. Ukija hapa unaweza kusajiliwa, ukalipa ada, mtoto wako akapewa vifaa, immediately anaanza. Na hii sasa hivi tumeshaanza, tunatarajia kutokana na usajili tutafungua pia vituo vingi zaidi. Niwashukuru.